بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika risala نور البصائر والألباب في أحكام العبادات والمعاملات والحقوق والآداب للشيخ العلامة عبد الرحمن ابن ناصر السعدي رحمه الله تعالى، tuligusia jana kuzungumzia almuftarat, vinavyofuturisha kwa yule aliyefunga. Na leo biidhnillah taala, ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Ramadhani mwaka 1438, tunaendelea kugusia kilichobakia katika tulichokiwacha jana na vile ambavyo humfuturisha anayefunga, na ikiwa kuna ikhtilaf baina wanaovyuoni katika masala, insha Allah taala tutabainisha kile ambacho tunaona ndio kina uzito na kina dalili zaidi. Qawluhu rahimahullah taala walhijama, wa ay min anwa' almuftirat alhijama, katika aina vinavyofuturisha ni hijama. لقول النبي صلى الله عليه وسلم أفطر الحاجم والمحجوم، amefuturu yule anayefanya hijama na yule anayefanyiwa. والقول بأن الحجامة مفطرة هو مذهب الإمام أحمد. قول يكون حجامة ni kufuturisha ndio madhhab ya Imam Ahmad. وقال الجمهور بأنها غير مفطرة، الجمهور وكان kuwa hijama haifuturishi. واستدلوا على ذلك بما ورد في الصحيح من حديث ابن عباس رضي الله عنهما قال: احتجم النبي صلى الله عليه وسلم وهو صائم. وكتوى دليل يا حديث متوم صلى الله عليه وسلم، ومتوم صلى الله عليه وسلم katika Bukhari, Ibn Abbas asema Mtume صلى الله عليه وسلم alifanya hijama akiwa amefunga. وهذا الحديث لا يصح الاستدلال به لأن ابن عباس يحكي سياق سفرة من سفرات النبي صلى الله عليه وسلم. Na hii hadithi kwa kauli ya Hanabila wasema kuwa haisihi kuitumia kama dalili kwa sababu Ibn Abbas aeleza tukio katika safari alizokuwa nazo Mtume sallam, wal musafiru yajuzu lahu alfitru, na msafiri yajuzu kwake yeye kufuturu. Falau ihtajama fa aftara bidhalika lam yu'athir hadha ala halihi, ikiwa msafiri kwa mfano ameamua kufanya hijama ili afturu, na ile hijama kabisa atakuwa shafuturu, basi haiathiri hali yake kwa sababu ni msafiri. Kwa hivyo akafungua saumu yake kwa ile hijama. فحينئذ يقال بأنه قد أفطر بالحجامة وكان صائما قبلها. Na mtu kama utasema amefuturu kwa kufanya hijama, lakini kabla ya hapo alikuwa amefunga.
وقد طعن بعض الرواة في هذه اللفظة، na baadhi ya wapokezi wa hadithi wakaitia dosari hii lafdhi ya hadithi, وقالوا إن الصواب فيها رواية من روى احتجم النبي صلى الله عليه وسلم وهو محرم. Kasema hii ndio riwaya sahihi. طيب، قولي يا جمهور العلماء أو مذهب يا جمهور العلماء katika masala ya hijama, Imam Malik, Shafi'i na Abu Hanifa, كذلك من الصحابة ابن مسعود وابن عمر وابن عباس، أنس بن مالك وأبو سعيد وأم سلمة وأم سلمة. ومن الصحابة ابن مسعود، ابن عمر، وابن عباس، وأنس بن مالك، وأبو سعيد وأم سلمة. ومن التابعين سعيد بن مسيب وعروة بن الزبير والشعبي والنخعي. Hao wote wamekwenda kwa kauli ya kuwa hijama haifuturishi. Dalili ya kwanza ni hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhu fi al-Bukhari أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وهو محرم واحتجم وهو صائم، وفي رواية احتجم وهو صائم. Hii ni dalili ya jumhur. كذلك ما أخرجه البخاري عن ثابت البناني قال سئل أنس بن مالك أكنتم تكرهون الحجامة للصائم؟ قال لا إلا من أجل الضعف. Isipokuwa kwa sababu yaweza kusababisha udhaifu, ndio mtu bora ajiepushe nayo. طيب، ولفظه عند أبي داود قال ما كنا ندع الحجامة للصائم إلا كراهية الجهد. Ilikuwa hatuachi au hatuoni karaha kwenye kufunga kufanya hijama isipokuwa kuchelea na kuchukia isije kumpata uzito katika somo yake. كذلك ما خرجه النسائي في الكبرى وغيره من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال رخص النبي صلى الله عليه وسلم في الحجامة للصائم، وإسناده قابل للصحة. ومتوم صلى الله عليه وسلم ametoa ruhusa kwa aliyefunga kufanya hijama. والصحيح هو قول الجمهور. صحيح ni kauli ya jumhur kuwa yajuzu kwa aliyefunga kufanya hijama, wala hilo haliwi ni sababu ya kumfuturisha. وما أحسن ما قاله الشوكاني رحمه الله تعالى بعد أن ذكر الخلاف. Baada ya kutaja khilaf al-Imam الشوكاني amezungumza maneno mazuri. فيجمع بين الأحاديث بأن الحجامة مكروهة في حق من كان يضعف بها، وتزداد الكراهة إذا كان الضعف يبلغ به إلى حد يكون سببا للإفطار. Akajumuisha baina hizi hadith al-Imam al-Shawkani al-Yamani rahimahullah kuwa hijama ni makruha kwa yule ambaye atadhoofika akiifanya hijama kwa kutoa damu, na yazidi kuwa karaha yake ni zaidi ikiwa ule udhaifu utampelekea yeye na kusababisha yeye kufuturu. Wala tukrahu fi haqqi man kana la yad'ufu biha, na wala si karaha kwa yule ambaye hadhoofiki kwa hijama, si makruh. Ala kulli hal tajannubu alhijama lisaimi aula. Ala kulli hal, mtu kujiepusha, aliyefunga kujiepusha na kufanya hijama ni aula. Tumeelewana hapa? Eh, naam. طيب، قال أما إخراج الدم من البدن بغير الحجامة كما في تحليل الدم، سواء كان قليلا كما في تحليل السكر أو كان كثيرا كما تأخذ المختبرات عينات الدم، فهذا هل يؤثر على الصوم؟
Ama mtu kutoa damu katika mwili wake kwa njia ambayo si ya hijama, kama mtu ataka kupima damu yake iwe sawa ni kidogo kama ilivyo katika kupima sukari, au nyingi kama inavyochukuliwa na baadhi ya maabara kuchukua ile damu. Je, hii taathiri som? Qala aljamahir la yu'athir ala sawm as-saim. Na hii ingia katika hukumu ya nini? Ya hijama, yale tulizungumza katika hijama ingia hapa. قالوا وذلك لأن الحديث إنما ورد في الحجامة فيقتصر على محل ورود الحديث. Sema kwa sababu hadith ikiwa imekuja imekusudia hijama, basi watu wabakie pale pale ilivyokuja hadithi, kwa wale wenye kwenda kwa hijama futurisha. إذ إننا لم نعرف المعنى الذي من أجله أثبت الشارع الفطر في الحجامة. Sababu hatujui kwa nini sheria imeweka kufuturu kwa hijama. Na nikizungumza masala haya nafikiri nishaeleza khilafi ya wanavyuoni, nitasoma tu kama ilivyo katika kitabu, lakini kauli rajih ni kuwa hijama haifuturishi. ومن ثم فلا يصح لنا أن نقيس عليها. Kwa hivyo kwa kujengea hayo kuwa hatujui kwa nini sheria imeweka kuwa hijama yafuturisha, ni kuwa hatuwezi kukisia kule mtu kutoa damu kwa ajili ya kupima na hijama. وهناك قول آخر بأن الفصل وأخذ الدم الكثير من البدن يؤثر على صوم الصائم. نكون قول nyingine na ndio ikhtiyar Sheikh al-Islam Taymiyya rahmatullah alayhi kuwa al-fasl ni mtu kukatwa mshipa kwa upana. Kuna shart ni kukata kwa urefu, na al-fasl ni kukata kwa upana. Ikawa utakata ule mshipa kwa upana, ikiwa utakata ule mshipa kwa upana ikawa damu itatoka nyingi katika mwili. Kuna kauli katika wanavyuoni wanakwenda kuwa yaathiri saum. Wastadallu ala dhalika بأن الشارع أمر الحائض والنفس بالفطر لما ينزل منهما من الدم. Wakatoa dalili wakasema kuwa mwenye haidh na mwenye nifas sheria imemwamrisha asifunge kwa sababu ya damu inayotoka. Wala ala alqawl alawwal adhhar, kuwa haifuturishi, ndio qaul iliyo adhhar. لأن النص إنما ورد في الحجامة. Hata kwa wale wanaosema kuwa hijama ndio inafuturisha, nas imekuja kwenye hijama. ولم نعرف المعنى الذي من أجله أثبت الشارع حكم الفطر فيها، ومن ثم نقتصر على محل النص كما tulivyoeleza. Kwa hivyo kwa ufupi masala ya hijama, kauli ya jumhur wallahu a'lam ndio kauli rajih, kwa sababu ina dalili zenye nguvu zaidi, na singelipendelea kurefusha sana na munakasha baina ya kauli hizi mbili na aqwali za wanaovyuoni katika masala haya. Kiufupi, kufanya hijama kwa aliyefunga ni makruh au la ajipushe, lakini ikiwa mtu atafanya basi haifuturishi. Hii ndio kauli yenye nguvu, wallahu a'lam. Qawluhu wa ay min anwa' al-muftirat al-qai'u 'amdan, na katika aina ya vinavyofuturisha ni mtu kujitapiza, kutapika kwa kukusudia, wasema kujichapisha, vile akatia kama vidole vyake ndani ya mdomo kwa mfano, ama akanusa harufu fulani mbaya ambayo yamtapisha, mchafu wa roho, kusudi ajitapisha. Idha tanawala al-insanu ta'aman fawasala ila jawfihi فخرج هذا الطعام مرة أخرى من الفم فهل يؤثر هذا على صومه أو لا؟ Kwa mfano mtu akala chakula kikaingia kikawa kiko tumboni, kisha kile chakula kikatoka mara nyingine kwenye mdomo wake, je, yaathiri somo yake au la? In kana al-insanu lam yata'ammad dhalika wa qad dhara'ahu al-qay'u fa innahu la yu'athiru hadha ala sawmihi. Ikiwa mtu hakukusudia hilo, mtapishi limemshinda likatoka, basi hii haiathiri somo yake, somo yake ni sahihi. Ama idha ta'ammada ikhraj al-qay fa inna hadha mu'athirun ala sihhati sawmihi. Ama ikiwa atakusudia kutoa matapishi, Basi hili litaathiri katika kusihi saumu yake. وقد ورد في حديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من ذراعه القيء فليتم صومه. Mtume صلى الله عليه وسلم yule ambaye atashindwa na kitapishi chake kikatoka, basi aendelee na saumu yake, aitimize. Waman istaqaa falyaqdi, na yule ambaye atajitapisha huyu atalipa. وقد اختلف العلماء أو قد اختلف أهل الحديث في هذا الحديث، فقال طائفة هو مرفوع للنبي صلى الله عليه وسلم، وقال آخرون بأنه موقوف على أبي هريرة رضي الله عنه، والأظهر أنه مرفوع. ومختلفيان ونوفيون وهي حديث ni maneno ya Mtume sallam ama ni maneno ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Na kauli rajih ni kuwa ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akhrajahu al-Imam Ahmad وأبو داود والترمذي وابن ماجه عن أبي هريرة رضي الله عنه، وصححه الإمام الألباني رحمه الله تعالى كما في الإرواء، وابن حديث صحيح. قوله وما سوى ذلك فلا دليل على الفطر به كالاكتحال، na chochote kisichokuwa hivyo tulivyovitaja basi hakina dalili ya kuwa chafuturisha. Kama mfano akatoa kaliktihal, man iktahala falam yuhissa biliktihali fi halqihi lam yata'athar sawmuhu bidhalika, yeyote mwenye kupaka wanja, uita wanja ule wa macho, kisha asihisi katika koo yake ladha ya kile alichokiweka machoni, basi haiathiri somo yake, somo yake sahihi. فأما إذا أحس بطعمه في حلقه فليفسد صومه. Je, ikiwa atahisi ile ladha katika koo yake itaathiri saumu yake? Qala Malik wa Ahmad yafsudu sawmuhu bihadha. Al-Imam Malik na Imam Ahmad wakaenda kwa kauli kuwa saumu yake itaharibika. وقال الشافعي وأبو حنيفة لا يفسد الصوم بهذا. Al-Imam Shafi'i na Abu Hanifa wakaenda kwa kauli ya kuwa somo haiharibiki na kufisidika kwa jambo hili. ولعل القول الثاني أظهر القولين في المسألة, na huenda hii kauli ya pili kawa ni kauli iliyo dhahir zaidi katika masala haya, kuwa iktihal haimfuturishi aliyefunga, ingawa tuja pale pale kwa katika masail kama haya, ikiwa hakuna dharura basi ni bora mtu ajiepushe, ni bora kujiepusha. Qawluhu wa nahwihi, ومن أمثلة ذلك ما لو وضع الإنسان دهونات على جسده, yani na mfano wake, kama kwa mfano mtu kujipaka mafuta katika mwili wake, fa innahu la yuftiru bihadha, kujipaka mafuta katika mwili hafuturu mtu kwa hilo. وهكذا لو بقي بدن الإنسان في الماء في المسبح أو في غيره فإنه لا يؤثر على الصوم. Kwa mfano mtu akaingia katika kidimbu cha maji, akawa amekaa katika kidimbu cha maji, wengine wasema lakini ngozi na tundu hupita yale maji ndani, hii haiathiri maadamu yale maji hayakupita kwa kupitia mdomoni au puani. ومثله أيضا ما يفعله بعض النساء من وضع بعض الأطعمة على شيء من البدن من أجل تجميله فإنه لا يؤثر على صحة الصوم. كذلك baadhi ya wanawake hutumia baadhi ya vyakula katika miili yao ili kujirembesha, hili pia liathiri saumu zao. قوله ويتأكد في حق الصائم ترك جميع المحرمات من أقوال وأفعال، وإذا سابه أحد أو شاتمه فليقل له زاجرا له ولنفسه إني امرؤ صائم. Kaendelea Imam Saadi na kusema kuwa kwa aliyefunga kumetiliwa mkazo zaidi, pamoja na kuwa siku zote Amrishwa mwanadamu kujiepusha na mambo ya haramu, lakini hapa atiliwa mkazo zaidi kwa yule aliyefunga ajiepushe na kila ambacho ni haramu katika matamshi na vitendo. Na ikiwa yeyote yule atamtusi, basi amwambie kwa kumkemea na kujikemea nafsi yake, kumkataza na kujikataza nafsi yake, inni mru'un saim, mimi ni mtu nimefunga. Asaimu fi mawsimin adhim, kwa kweli aliyefunga yuko katika mawsim adhim, mawsim mtukufu. Msimu wa saum ni msimu mtukufu. Wa min huna fayanbaghi bihi an yata'allama min sawmihi wa an yata'addaba wa yatakhallaqa bi akhlaqi as-saimin. Kutoka hapa tujengea kuwa yatakikana kwa aliyefunga ajifunze katika saumu yake na awe atajipamba na akhlaq za wafungaji. Bal alayhi an yaktasiba min as-siyam maani at-taqwa allati tabqa ma'ahu tula sanatihi. Pale kwenye saumu ndo ajifunze maani ya taqwa, ajifunze uchamungu utakaobakia na yeye mwaka mzima uliobakia mpaka ifike Ramadhani nyingine. وقد قال الله جل وعلا يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Faradhi ya somo faradhishwa ili watu wapate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. فأخبر أن العلة من إيجاب الصوم هي تحصيل التقوى. الله سبحانه وتعالى tupa habari hapa kuwa sababu ya kuwajibishwa saum ni mtu kupata uchamungu. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Yule asiyewacha maneno ya uongo na kutendea kazi uongo, basi Allah hana haja na mtu kama huyu kuacha kula kwake na kunywa kwake, bimaana hana ajira, pamoja na kuwa atakuwa amekaa na njaa, kile kikubwa anachokipata katika somo yake ni ile ndaa. Sallallahu alaihi. Idh inna maqsud ash-shari' min amri al-mukallafin bis-siyam tahdhib nufusihim, makusudio na malengo ya shari' subhanahu wa ta'ala kuamrisha mukallafin kufunga ni ili watu kuzitengeza nafsi zao, kuzifundisha tabia njema, kuzitakasa nafsi zao. فإذا لم تتهذب نفوسهم بالصيام فإن مقصود الشارع لم يتحقق في صيام من كان كذلك. أما ikiwa nafsi hazitatakasika kwa kufunga, basi yale makusudio na malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kufaradhisha hii saum yatakuwa hayajapatikana kwa mfungaji huyu aliye na sifa hii. Hadha huwa almuradu bil hadith, ndio makusudio ya hadith tuliyosoma hapa. وقد جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الصوم جنة أي وقاية. صوم ni junna, ni kizuizi, ni wiqaya. Kiingereza wasema shield, ni kama ngao. فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب. Rafath ni mtu kuzungumza maneno machafu, sakhab ni mtu kupiga mikelele kelele tu, jitu la fujo fujo tu, kitu kidogo wewe fujo, penda fujo. Kuna watu wapenda fujo sana. Yeye akizungumza kelele, ya nini kelele, akikosana na mwenzake kidogo sauti yake iko juu, kama watu wako sokoni. Fa in sabahu ahadun au shatamahu falyaqul inni sa'im. Kiwa mtu atamtusi, mtupia maneno machafu, amwambie mimi nimefunga. Wadhālika li'anna as-sa'im yantahi an ashya mubaha tahillu lighairihi. Na hii ni kwa sababu aslan yule anayefunga hujizuia na kujikomesha na vitu ambavyo ni mubaha, halali kwa wengine wasiofunga kutumia. Kama kwa mfano mtu amefunga sunna, kuna wengine wamekula, lakini chakula kwake yeye itakuwa Amejizuia. Fasaimu yantahi anil akli washurbi almubah, aliyefunga ajizuia kutokamana na kula na kunywa ambako ni mubah. Wa hakadha la yujawibu man sabbahu, kadhalika hamjibu yule anayemtusi. Fa inna ijabata sabbi al-aslu ibahatuha, asl kumjibu yule anayekutusi ni kuwa ni mubah, yajuzu kwa mtu kujidafia, amedhulumiwa. Liqauli ta'ala faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum, amekufanyia uadui wamlipa vile vile. Kwa hivyo asli yake ni kuwa ni mubah, maa anna al-afdal as-sabr wal-'afw, pamoja na kuwa ubora zaidi ni mtu kusubiri na kusamehe. Lakin binisbati lis-saimi la yahillu lahu an yuqabila as-sibaba bimithlihi, ama kwa nisba huyo aliyefunga, kwa huyo aliyefunga hasa, sheria pia imemkataza kumkabili anayemtusi kwa mfano wake. Kwa sheria imemkataza. Qawlu وينبغي للصائم الاشتغال بأنواع العبادات، فالصوم عبادة عظيمة، صوم عبادة تكوف عظيم، يكثر أجر الإنسان فيها متى استغل أوقاتها بأنواع الطاعات. أجر يمت هو زيدي maadamu ajishughulisha nyakati zake na aina mbalimbali za ibada na taa. فإذا اشتغل الإنسان بأنواع العبادات إما بالتسبيح أو بالتهليل أو بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم أو بقراءة القرآن أو باللبث في المسجد أو الطواف أو بغير ذلك من أنواع العبادات، فإن هذا يجعله يحفظ أجر صيامه. Ikiwa mtu atajishughulisha na aina mbalimbali za ibada, tasbih, subhanallah, aleta tahlil la ilaha illallah, kamswalia Mtume sallam, asoma Quran, kubaki msikitini, kufanya ibada kwa wale ambao wako Makka, kufanya tawaf na aina mbalimbali za ibada, hili jambo au haya mambo humuhifadhia mfungaji saumu yake. فإن أجر الصوم ينقص بما يفعله العبد من المعاصي والذنوب في يوم صومه. أجري ya saumu hupungua kwa ajili ya yale anayoyafanya mja katika maasi na madhambi siku ya kufunga kwake. Qawlu wa an yuakhira as-suhur. As-suhur bi dhamm sin ismun lilfi'li. As-suhur kwa dhamma ya sin ni jina ya kile kitendo cha kula daku. Amma as-sahur bi fathi sin ismun lima yutasahharu bihi min at-ta'ami wash-sharab. Ama tukisema as-sahur kwa fatha ya sin, basi kinachokusudiwa ni kile kinachowekwa juu ya meza kikaliwa, lile daku lenyewe ndio huitwa nini? Sahur. Waqad qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam tasahharu fa inna fi as-sahuri baraka, kuleni daku kwani katika lile daku muna baraka. Yatosheleza baraka kuwa wafuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kif na kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala almutasahhirin, Allah na malaika wake ni wenye kuwasalia wale wanaofanya nini? Wanaokula daku. Ni fadhila kubwa, kuna baraka kubwa ndani yake. Pia ni baraka kuwa mtu akiamka wakati kama ule wa kula sahur ni karibia wakati wa alfajiri kuingia, kwa hivyo ataipata salatu alfajiri kwa jamaa. Kadhalika katika baraka ya sahur ni kuwa humpa mtu nguvu ya kuweza kufunga mchana ule, kawa yoweza kufunga. Ala alaqal mtu asiwache hata kama ni kula tende au kunywa maji kiasi, asiwache sahur. Kwa hii hadithi ya Mtume sallam, tasaharu fa inna fi sahuri baraka.
وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحر. Mtume sallam asema tofauti ya somo yetu na somo ya alkitab ni kuwa turuhusiwa sisi kula nini? Daku. Wakana النبي صلى الله عليه وسلم yuakhiru hadhihi alwajba. Mtume sallam alikuwa akichelewesha sana chakula hichi cha daku. Falam yakun yatanawaluha illa qubayla aladhan, fa idha adhana dhahaba ila as-salah. Mtume sallam alikuwa akichelewesha takriban kumekaribia kuadhiniwa ndio hula wakati ule, kisha baada ya kula kuadhiniwa yenda zake kuswali. Qawluhu ويقدم الفطور على رطب فإن عدم فتمر فإن تعذر فماء. Atatanguliza katika kufuturu rutab. Rutab ni zile tende kabla ya kuwa ile rangi yenye mwaiona nyeusi. Rutab si Kiswahili mwazihitaji, lakini zile tende zikishageuka rangi huwa ziko bado katika nini? Katika kichale chake, na huwa ni kavu, na ukizila bado zina yale maji yake ndani. Kiri ilaeleweka. Ikiwa kutakosekana rutab, basi atatumia tamar kama tunavyokula sisi tende. Ikiwa kukupatikana tende, basi ale kababu, sio ama sambusa, maji. Lakini tizama jamaa zetu, kitu cha kwanza, wengine hata tende zipo pale, lakini ikifika time ya kufuturu ashamuona yule fulani yuko pale, fulani, yule nkizubai kababu yenda na mimi sijala kababu, nkizubai ile sambusa ile, lo, ile tena nzuri ile, sijui imepikwa vipi ile. Kuna watu wengine wao waziweka kwenye vidole vyao, sambusa hapa, kababu hapa, zishikana vidole, ya mimi na moja moja tu, mpaka afungue vidole vyake. Kila mmoja ana mambo yake. Almuhimu kama mtu, kuna mzee mmoja namjua aitwa Bajia. Nikauliza kwa nini aitwa Bajia, sema lo, huwa alimkukuta mwenzake bajia mkononi, alikuwa jaftari. Jamaa akashika bajia kwa ameshika pale mahali pangu, akamshika mkono akaukukuta, akaichukua yeye bajia. Kutoka siku hiyo akaitwa Bajia. Watu wana vituko vyao. Kwa hivyo ni tende. Kama ukupata rutab, tende ile inayojulikana. Kama ukupata tende, kunwa maji mwanzo. Na yote haya yana faida za kiafya pia. Na wewe tizama kila hivi vitu vya mafuta mafuta, unavyokuwa mzito, tumbo zito, dhiki, taharuki. Hata ukienda kuswali salatul qiyam, tarawih, mkuta mtu ana dhiki waswali, lakini kwa dhiki. Lakini ukiwa umefuata hizi sunna pole pole, hukukatazwa kule wengine, pole pole, lakini fuata sunna. Tayib, sema yuqaddimu al-futura ala rutabin fa in aduma fatamrun fa in ta'adhara fama'un liwurudi dhalika 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi hadithain, fi ahadihima dhikru hadhihi al-anwa' ath-thalatha. Katika hadithi mbili, moja imetaja aina hizi tatu, wa huwa biisnadin jayyidin, isnad nzuri. Wa fi al-hadith al-akhar annahu dhakara at-tamra wal-ma' wa lam yadhkur ar-rutab, wa huwa biisnadin dha'if. Hadithi ya kwanza عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر على رطبات قبل أن يصلي، فإن لم تكن رطبات فعلى تمرات، فإن لم تكن حسى حسوات من ماء. والحديث هذا أخرجه الإمام أحمد وأبو داود والترمذي وحسنه العلامة الألباني في الإرواء. Hadithi hii imekusanya vyote vitatu: rutab, ikosekana tamr, ikosekana ni maji. Hivi ndio walikuwa wakifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ile nyingine, fa Salman ibn Amir radiyallahu anhu anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala: idha aftara ahadukum falyuftir ala tamr fa innahu baraka, fa in lam yajid tamran falma fa innahu tahur. ضعفه الشيخ الألباني في ضعيف الجامع الصغير وزيادته.
Hii ni dhaif, ndio hapa kataja hizi riwaya mbili, hii ya pili ni dhaif. Qawluhu ويدعو في صيامه وعند فطره, na aombe dua akiwa amefunga na wakati anapofuturu. فإنه قد ورد في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة لا ترد دعوتهم، وذكر منهم الوالد والمسافر والصائم حتى يفطر. Mtume sana asema watu watatu dua yao hairejeshwi. Akataja mzazi kumwombea mtoto wake, msafiri, kadhalika anayefunga mpaka atakapofuturu. Fadalla hadha ala anna as-siyama min awqati al-ijabati allati yurja lid-da'i an yujaba du'a'uhu fihi. Na hii ni dalili ya wazi kuwa mtu akiwa amefunga ni katika sehemu mojawapo katika sehemu ambazo mja akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa tarajiwa zaidi kukubaliwa maombi yake kwa upesi. ومثله أيضا عند الفطر كتنا بفطور، فقد ورد في الخبر أن للصائم دعوة عند فطره، والحديث ضعفه العلامة الألباني رحمة الله تعالى عليه كما في الإرواء. حديث iliyokuja kuwa kwa mwenye kufunga wakati anapofuturu dua yake hairudishwi, haimaanishi kuwa haijuzu kuomba dua, waweza kuomba dua, lakini hiyo hadithi ni dhaifu. Sawa, we omba, haina shida yoyote, omba dua uko katika khairi, lakini kusema kuwa kuna hadithi basi hadithi ni dhaifu. فإن قال قائل إن الله قد تكفل بإجابة الدعاء في كل وقت كما في قوله سبحانه وقال ربكم ادعوني يستجب لكم. Pengine mtu aweza kusema lakini Allah ametakaffal na kutoa dhamana ya kuwa akiomba wakati wote ajibu. Fakaifa taquluna bi anna hunaka awqatan takunu ahra lilijaba, mbona nyie mwasema kuwa kuna wakati nyakati nyingine ambazo ndio zaidi kukubaliwa dua? Fanaqul hadhihi alawqat ahra lian yusra'a lilinsani biijabati duaihi. Hizi nyakati zilizotajwa katika hadithi ndizo nyakati ambazo kwatarajiwa mtu kujibiwa haraka maombi yake. Yani bimaana wakati mwingine aweza kujibiwa lakini kidogo aweza kucheleweshewa kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini nyakati hizi atapewa upesi. Wa amma mujarrad ad-du'a faqad yustajabu lil-insan walau ba'da hin, ama mtu kuomba dua wakati wote huenda akakubaliwa hata baada ya muda, baada ya kipindi. Kadhalika ad-da'i عندما يدعو قد يكون عنده موانع تمنع من إجابة دعائه كالمطعم الخبيث والكسب الحرام. Kadhalika mwenye kuomba wakati anapoomba huenda akawa ana vizuizi katika vinavyozuia dua yake kukubaliwa, kama kula haramu, chumo lake ni la haram. Wa kama law kana al-insanu qad da'a wa lam yakun khashi'an au khadi'an, kama mtu kuomba dua hana khushu' ndani ya moyo wake, au lam yad'u biilhahi qawlin, au hakuomba kwa kuwa kama mtiriri, yani wa kuomba kila mara, au lam yad'u biqalbin hadir, au hakuomba kwa moyo ambao ni hadhir, wa nahwi dhalika, na vinginevyo katika vizuizi wa kukubaliwa dua. فحينئذ إذا دعا وهو كذلك في أوقات الإجابة فإن الله بفضله قد يتجاوز عن هذه الموانع فيجيب دعاءه. Ama katika nyakati za fadhila zilizotajwa huenda Allah akamsamehe mja wake hivi vizuizi vyote, chochote kile katika hivi vizuizi kipo, akamsamehe na akamkubalia dua yake. Wakati ambapo wakati mwingine akiomba na kizuizi hakubaliwi, lakini wakati huu huenda Allah akamkubalia dua yake. Na ndiyo sababu kuhimizwa sana katika hizi nyakati ambazo ni za fadhila kwa mtu awe atakithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله.